Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kote kule unakonisikiliza, leo nina habari njema kwa ajili yako. Leo tunaenda kujifunza kwamba dhambi hizi mbili Mungu hawezi akakusamehe. Ukitenda dhambi hizi, ndugu yangu, sahau kusamehewa mpaka unakufa. Na hizi dhambi usipokuwa makini zitakupeleka jehanamu ya moto. Mtu akikwambia dhambi huwa hazisamehewe anakudanganya. Hata uue, ukiomba rehema utasamehewa. Hata uzini, ukiomba rehema utasamehewa. Mungu anachohitaji ni kuacha zile dhambi, kujisafisha, kujiosha, kujitakasa na kurudi upya. Lakini kuna hizi dhambi mbili, ndugu yangu, hizi zimetamkwa kwenye maandiko matakatifu kwamba anayetenda dhambi hii asisahau kusamehewa. Yaani tuseme asahau kusamehewa, ina maana hautosamehewa. Dhambi ya kwanza inatoka kwenye Mathayo 6 mstari wa 14 mpaka 15. Anakuambia hivi kwamba wewe unashindwa kusamehe aliyekukosea. Mathayo 6 kuanzia mstari wa 14 15. Anakuambia hivi kwamba kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi, bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Kwa hiyo ili usisamehewe, acha kusamehe. Lakini ili usamehewe, anza kusamehe. Nataka nikuulize, ni nani ambaye mpaka leo amekukosea lakini ulikuwa umembeba moyoni? Ni mtu gani ambaye amekuwa ni chanzo cha kukunyima msamaha wa Mungu? Kuna mambo hayafanikiwi kwenye maisha, umeomba, umekesha, umefunga, umefanya kila kitu, lakini majibu ya maisha yako hayapatikani kwa sababu hujasamehe. Ni mume wako, ni mke wako, ni wazazi wako, ni watoto wako, ni nani aliwahi kukosea? Ni adui yako, ni mchawi jirani yako. Ndugu yangu, samehe na achilia, ndo njia pekee na wewe ya kusamehewa. Lakini usiposamehe ukambeba mtu moyoni, ndugu yangu, utakufa na huyo mtu atakupeleka jehanamu. Dhambi ya pili ni kumkufuru Roho Mtakatifu. Ni kumkufuru Roho Mtakatifu. Kisoma kitabu cha Mathayo 12 mstari wa 31, Mathayo 12 mstari wa 31 hadi 32, nami nasoma kwa jina la Yesu. Anakuambia hivi kwamba kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho hawatasamehewa. Naye mtu yeyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa, bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatosamehewa katika ulimwengu huu wa sasa, wala katika ulimwengu ule ujao. Ndio maana ukifuatilia wale wa Mafarisayo, Masadukayo wakaanza kumdhihaki Yesu, wanamwambia, wewe Yesu unatoa mapepo kwa Beelzebuli, yani mkuu wa mapepo. Kwa hiyo hiyo ni dhambi ambayo unamkufuru Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu, unamshusha, unamchanganya na nguvu za giza, unamhisi kwamba Roho wa Bwana ni roho wa shetani. Na maana Mungu atahukumu wale wote, kwa sababu ni rahisi sana kusamehewa dhambi zote, lakini sio dhambi hiyo. Ndio maana mimi nataka nikufundishe na nikuonye, usije ukaanza kuwaita watumishi wa Mungu kwamba oh, ni Freemason, wanatumia nguvu za shetani. Labda ukiona anamfungua mtu unasema huu ni uchawi huu. Ndugu yangu, huko ni kumkufuru Roho, ni kitu ambacho kinaweza kikufanye wewe maisha yako yafungwe na usiweze kufanikiwa sana hapa duniani, na mwisho uende jehanamu kwa kitu kidogo. Kwa nini usitengeneze maisha yako, kufocus kwenye mambo yako kuliko kuanza kufuatilia maisha ya watu wengine? Kwa nini uanze kuassociate nguvu ya Mungu na nguvu ya shetani? Maisha ya watu wengi hapa duniani imefikia hatua vichwa vyetu sijui vinawaza nini, lakini tunahisi kila kinachofanyika, kila muujiza unaofanyika au chochote cha ajabu, ishara na maajabu kinachotendeka, tunahisi ni shetani. Shetani ana mamlaka gani juu ya Mungu? Mungu aliziumba mbingu na nchi, yeye ndo ana mamlaka na ni mkuu kuliko kitu chochote. Kila chochote unachokiona, hata shetani, ni kazi ya mikono ya Mungu. Kumbuka vizuri, ni miujiza mingapi ilifanyika mbele ya Farao wakapigwa? Wachawi wake Farao walijaribu kufanya wakashindwa, hadi wao wenyewe wakakiri wakasema, hakika hichi ni kidole cha Bwana. Lakini sasa kwa nini wale wale waliopigwa leo unawahisi kwamba wao wana nguvu kuliko Mungu?
Jiulize hilo swali, ujibu. Kwa hiyo muda mwingine tumeshaharibiwa hatima za maisha yetu na fikra zetu na shetani. Tunaanza kuhisi shetani ana nguvu kuliko Mungu. Kitu hicho ni hatari na ni hukumu ambayo inaweza kutupeleka jehanamu ya moto. Lakini leo nataka nikuambie kitu kimoja. Chukulia mfano, bahari ya Shamu inagawanyika. Bahari ya Shamu inagawanyika. Na Wamisri wao wakaja kufukiwa kule. Wamisri walikuwa na waganga wao, wachawi wao, lakini wakafukiwa. Kwa hiyo lazima tufikie ile level na hatua tumwamini Mungu, tuamini watumishi wake. Kama humwamini basi it's okay, lakini kuanza kukufuru kuhusu nguvu ile inayotumika ya Mungu ni hatari. Ndio maana Yesu akasemaje? Ukikufuru kuhusu mimi Yesu sina tatizo. Ukisema mimi ni mtu fulani, haina shida, utasamehewa. Lakini ukikufuru Roho, kazi iliyofanywa na Roho Mtakatifu, hapo hutosamehewa. Leo anza kuchunguza maneno yako, kauli yako, vitu unavyovizungumza hapa duniani. Watu wengi tumejipiga laana za bure. Watu wengi maisha yetu yanaharibika. Kumbe Mungu mwenyewe amekasirika na ametupiga kwa sababu tunamkufuru Roho wa Bwana. Leo badilika ndugu yangu. Maisha hapa duniani, tengeneza mazingira ya kufocus kwenye malengo yako kuliko kuanza kuhukumu vitu usivyovijua. Naitwa Apostle. I love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.